Hisani kutoka kwa serikali, ni haki yao ya kikatiba kupata miradi kama Watanzania wengine. Mpaka sasa haujafanywa ukarabati wa aina yoyote kwenye madarasa yote, na shule imefunguliwa, haijajengwa madarasa mapya, madawati hayanunuliwi kwa sababu ambazo wanazijua wao. Sasa mimi nadhani ni msii pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, kwa sababu aliahidi kwamba yeye atasukuma lile gurudumu kuhakikisha kwamba kitu tamko iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ya watu wa Ngorongoro kujengewa miradi, kuboreshewa na pamoja na kujenga shule ambazo ziliharibika sana na huduma ya afya iliyozorota na miundombinu, afuatilie lile jambo, kwa sababu aliahidi mbele ya wananchi na tulimwamini, tukaamini kwamba ataifanyia kazi. Lakini tunakoelekea, shule imefunguliwa, bado madarasa yanatisha, nyufa zimepiga za kutosha, lakini watoto population lazima iongezeke kila mwaka. Kwa hiyo ina maana kama kwa miaka 5 yote hasikujengwa madarasa mapya wala ya kununuliwa madawati mapya, mwaka huu idadi madarasa lazima yaelemewe, lakini watoto wanajisaidia porini. Hiyo ni jambo ambalo lazima tuikumbushe serikali kwamba wananchi wa Ngorongoro wanahitaji kupata haki yao ya kikatiba ambayo sio msaada, hawaombi msaada. Ni vizuri tukafahamu kwamba hatuombi msaada kutoka kwa serikali, tunaiomba haki yetu ya kikatiba turudishiwe kama Watanzania wengine. Kwa hiyo mimi niseme jambo moja kwamba pamoja na tume hii kuundwa, hii tume isiwe ni sababu ya kusubiri, kwa sababu lazima ikumbukwe kwamba sio mara ya kwanza wananchi wa Ngorongoro kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ya mgogoro ya Ngorongoro. Wananchi wa Ngorongoro walikutana na mara ya kwanza walikutana na wakoloni waliowatoa Moru wakawatoa kuleta Ngorongoro. Kwa mara nyingine walikutana na Rais Benjamin Mkapa ambaye alikuja kurudisha kilimo cha kujikimu. Kwa mara nyingine walikutana na Kikwete aliyoondoa ile kilimo kabisa na baadaye kuja kutoa ng'ombe wa kisasa na vitu gani, ambayo pia vile vile tulikuja kukubaliana na sisi tukaishi Ngorongoro kama tulivyoishi sasa. Kwa hiyo wakati huu tena ni wakati ambao tumekuja kukutana na Rais Samia tarehe 1 Disemba. Haikuwa ni mara ya kwanza wananchi wa Ngorongoro kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wakati wote hakuna iliyozaa matunda, kwa sababu ni danadana, kwa sababu wahusika ni wao. Ndio maana Mheshimiwa Rais alitakiwa kuunda tume ambayo itakuwa huru, itakayoshirikisha wataalam wa jamii ambayo wamesoma. Kuna watu waliosoma ekolojia, kuna watu waliosoma masuala ya ardhi, kuna watu waliosoma sheria na vitu vingine, ili usiwe unateua watu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameteua watu, tunawaamini wale watu walioteuliwa kutoka ndani ya jamii, lakini